Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Kwetu wana hasira kali.
Ehe. Wana hasira kali.
Eh.
Amekuwa jambazi.
Kabisa, afu nimemlea mwenyewe.
Umemlea mwenyewe. Je, Kulwa umefanya nini?
Ha. Kurwa ni kwa sababu wewe ni mbishi.
Ehe.
Umeshindwa kunielewa, nimekwambia achana na hawa wasije hapa.
Wasije.
Unampigia, ukamzuia asije.
Eh. Ukamzuia wewe.
Asijue chochote.
Wewe ndio ukamzuia asijue chochote. Ndio umemzuia wewe. Ndio maana akasema siwezi kuja, niko bize.
Eh, niko bize.
Ukamwingizia ubize.
Ana tobize wowote.
Hana hata ubize wote.
Ana.
Umemzuia asije.
Huyu yenyewe nilikuwa namzuia.
Huyu mwenyewe. Ehe.
Sijui nini kimemfanya amekuja hapa.
Nguvu ya Mungu, huyu anamuomba Mungu.
Nguvu ipi?
Ana nguvu ya Mungu. Ana nguvu ya Mungu. Ana nguvu ya Mungu.
Ah.
Sasa hata usiku ulimuona anaomba.
Eh, nimemuona leo anaomba.
Alikuwa anaomba.
Eh.
Sasa ana nguvu ya Mungu, ndio maana vizuizi vyako vikashindwa.
Ah, alikuwa anaomba
Na ndio maana hata mitego unayoitega juu yake imeshindwa. Sawa eh? Sawa. Sawa. Sasa hapo umefikaje? Hapo umeingiaje?
Nimeingia.
Umeingiaje sasa?
Nimeamua kuja hivi kwanza jana nilikwambia mchana.
Ehe.
Naondoka.
Alafu narudi. Ah.
Nimerudi saa 7.
Sasa hivi chochote ulichoweka kwa huyu hapo ukitoe, na kule nyumbani kama kuna mizigo uliweka kwa babao ukachomoe kwenye ile nyumba, alafu uje tuongee sasa.
Sitoi.
Wewe kutoa kule nyumbani kwao umeweka nini? Nyumbani kwenu umeenda kuweka nini?
Toi.
Kule umeweka kitu gani?
Oi.
Eh?
Kule nimemficha mamangu.
Umemficha mamako. Umemficha sehemu gani mamako?
Nyumba kati inabomolewa. Unakumbuka Pasco? Nyoka alitokea. Unakumbuka? Yote ile ilikuwa ni kazi yangu. Kaka yako. Hey, ile nyumba mimi ndo nimempigia. Huyu asimalizie.
Asimalizie nyumba. Ndio umezuia. Ndio umezuia.
Yaani ili akipata hela, akitaka kuja kufanya mambo yake, inaweza kuja.
Hela zinakuja kwako. Wewe uonekane konki.
Mimi yeye babangu alikubali aone mimi jemedari, aone si lolote si chochote.
Aone hawa hawafai kitu chochote. Waonekane hawana lolote.
Eh.
Wewe ndio uonekane ndio mwanaume katika familia.
Haya, mimi ndo mwanamke, mimi ndo mwanaume, na ndo maana sasa wananiita manyange.
Ndio mwanamke. Wanakuita manyange.
Eh.
Aha.
Haya.
Sasa umanyange tutakuvua hicho cheo. Tutakuvua hicho cheo, utaachia sasa.
Hamwezi.
Utaachia, yani hiyo utaachia, hiyo ni lazima, sio ombi. Sawa. Unapoenda kufanya matambiko kule unafanya ili iweje kule nyumbani?
Yaani Oh, ili ule marehemu azidi kuteseka chini ya kaburi.
Yule marehemu azidi kuteseka.
Yaani sio matambiko ya kusema sijui kumuomba Mungu. Kuna huyu ni mbishi sana.
Huyu ni mbishi.
Ana tabia kukataa matambiko.
Aha, anaomba. Anaomba sana.
Anajifanya yeye anajua sana. Oh, sitaki matambiko.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi ndo jemedari.
Unasikiwa ukiongea kwenye familia.
Nasikilizwa, yanafanywa.
Aha. Na jana Eliza alikupigia kwambia mama mkubwa anatokwa na damu, ukamjibuje asubuhi?
Hey, nikamwambia meze asubuhi paracetamol, mchana paracetamol, usiku paracetamol.
Ehe. Ehe.
Ah, nikaona hapo sio mzuri. Nikamwambia meze Vivian.
Vivian. Lakini sio haiponyeshi.
Haiponyeshi.
Ulitaka umzuru tu, azidi kuteseka.
Nilitaka tu yes.
Anapokuambia unafurahia sana.
Sana matatizo yake akigombana na mama yake, akipigwa, nafurahi kuja kulilia shida, nafurahi.
Ndio. Unafurahi.
Hey.
Akija kwako alikuwa ana bangili aliyoachiwa na bibi yake. Ile bangili nani alichukua?
Ile bangili ilikuwa amepewa mama yake.
Ndio.
Zilikuwa mbili, jike na dume.
Zilikuwa mbili. Ndio.
Dume ilipotea.
Lilipotea.
Jike inaweza kawa anachukua na vaa.
Ehe.
Kitanda cha kuchukua kuvaa ilikuwa ndio ulinzi wake.
Ehe.
Lakini nilisema hapana. Kipindi anapojifungua nikampa pepo.
Ukampa pepo.
Kwanza alikuwa sizae ile mibandi zake kama miezi 12.
Miezi 12. Ehe. Lile bangili nani alichukua sasa?
Mimi hapa nimelificha.
Wewe ulilichukua. Ulilichukua kwa njia gani?
Alikuwa amelala?
Usiku.
Usiku.
Ehe.
We, usiniingilie.
Alikuwa amelala saa ngapi?
Mchana.
Mchana.
Kavuka pembeni ya choo.
Ehe.
Hapa nikaja. Hiyo siku nilipigana vikali na mama yangu kwa ajili ya ile bangili.
Ehe. Ndio. Kwa ajili ya ile bangili. Ehe.
Nikamzidi.
Ukamzidi.
Nikaondoka nayo. Maana ile ndio ilikuwa inamlinda kabla sijamfanyia tukio, anaona.
Ndio. Ehe. Ehe. Anaona.
Nikasemaje apeleke Moshi akabudu ile bangili kwa mjomba wetu sisi.
Ehe. Kwa mjomba anaitwa nani?
Usinije nikwambie.
Nakuuliza. Hapa upo chini ya amri.
Wewe!
Upo chini ya amri.
Sitaki.
Upo chini ya amri. Upo chini ya amri.
Nipo. Niache.
Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu.
Nafua.
Wewe ni nani? Shika moto katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu atazungumza yote leo. Yote uliyoyafanya utazungumza. Toka kwa jina la Yesu, nyanyuka. Bado kazi inaendelea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, out.
Nasema! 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 Nasema!
Nyanyuka.
Nasema!
Nyanyuka.
Mdogo wangu nisamehe dada.
Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Nimekosea, nimekubali, nisamehe. Sirudi, nimemuua mama yetu, nisamehe mdogo wangu. Yote ni wivu wa maisha tu mdogo wangu.
Ulilipiza kisasi kwa mamako, alafu unasema watu wanajua amekufa, kumbe mamako umemuua ili upate mali. Umtese.
Nisamehe wadogo zangu, mimi dada ni mkosefu. Nimemtesa Eliza kwa miaka mingi.
Leo unamwachia Eliza au mwachie?
Namwachia.
Umwachie sasa hivi. Umwachie sasa hivi. Mwachie sasa hivi.
Unafikiri kirahisi kumwachilia eh?
Wewe, tulia.
Nini?
Tulia.
Situlie.
Tulia.
Situlie.
Hauna mamlaka haya.
No, kazana.
Wewe.
Wewe
Chana simu wewe, simu ya nini kwenye maombi? Ndio shetani mwenyewe huyo.
nitakuua.
Ah,
Nataka
Niache.
wewe simu
ni
Usinishike wewe.
unapokea kwenye maombi.
Wewe unishika mimi. Unanigusa.
Fire! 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 Kwa jina la Yesu.
Chini.
Natoa mimi. Nyanyuka utoe siri zote. Nyanyuka utoe siri zote. Fanya haraka, fanya haraka, toa muda wa kupoteza, mimi nataka kutoka. Sawa? Toa siri zote, chochote ulichofanya kwenye familia, kuwatesa hao, kuwazuia baraka zao, kuwabambikia mikesi, migonjwa. Na tamka kwa jina la Yesu, simama sasa hivi. Fanya haraka. Simama.
Songa mzee.
Fanya haraka, toa siri.
Usinisogelee, usinisogelee.
Mimi nakusogelea. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Nishakwambia wewe
Sasa naamuru moto. Naamuru moto mara tatu.
moto. Moto wa nini?
Kwa jina la Yesu. 1, moto!
Wewe utakuwa.
2, moto! 3, moto! Kwa jina la Yesu. Huna mamlaka tena. Hapa ni mahali Mungu amepaita. Mungu amechagua kwa jina la Yesu.
Amka useme.
Nyanyuka, toa siri zote. Chochote ulichojificha, toa siri kwa jina la Yesu.
Nasema msiniue.
Nyanyuka haraka. Tukui, toa siri, toa siri, toa siri.
Nasema
Fanya haraka, hamna kukaa. Fanya haraka, nyanyuka. Kwa jina la Yesu. Nyanyuka, nyanyuka. Hatuna muda wa kupoteza. Nyanyuka, toa siri zote. Chochote ulichofanya kwenye familia yenu, zungumza hapa Pastor asikie. Sawa? Je, babake umefanya nini? Naongea na wewe, babake umefanya nini?
babangu
Babako umefanya nini?
kwanza nimempa pepo la kutembea na watoto wadogo.
Umempa pepo la kutembea na watoto wadogo, ndio?
Na watoto wadogo.
Ehe.
Roho mahusiano nao.
Ehe.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.